Bwana huyo ana jambo dogo bwana.
Unaambiwa mapema ubingwa. Tayari. Tayari ubingwa. Yaani mpaka sasa hivi dakika tunapoongea sasa hivi mipango ya kupokea kombe ushaipanga, kumnyoosha mtu ushapanga. Yaani sasa hivi tayari.
Suti mshashona.
Ndugu zetu Yanga, tuwaambie kwamba mjini mambo makuni haya mawili. Cha kwanza uwe mtoto wa mjini. Ukiwaangusha wana Dodoma umewangusha wewe. Sisi familia yangu mimi na wana Simba wote tunakwambia mchawi mpe mwanao akulelee. Kwa hiyo ndugu yangu bana Mavunde, tunakuomba sana, hii game ni ya kwako, wana Dodoma wote wanakutegemea wewe, na wewe ndio unaandaa shughuli yote, wewe ndio unaambia wageni watakaa hapa, watakula hichi, watalala hapa. Kwa ndugu yangu bana Mavunde, ndugu yangu, game unayo kwako na ushindi unao. Sababu ndugu zetu sasa hivi wana kibwaya weupe kabisa, dakika 70, dakika 60 hakuna upepo, na wakata upepo kabisa. Sasa ndio umeona game ya Kagera na Simba. Game tough sana, bao nyingi za wazi, lakini maamuzi ya mwamuzi tunaheshimu sana. Lakini Johnny yes baba amekula hat-trick. Ila kwa sheria za uwanjani hagoli. Kwa sisi wana Simba ni bao 3. Kaweka leo. Shomari Kapombe. Ai bana, penalty ya wazi kabisa. Na mimi sio mtu wa mpira sana, ila ile penalty. Hata wewe unasikiliza sio mtu wa mpira sana, ila ile tuta wazi. Kwa hiyo ndugu zangu msipanic sana. Sisi ambacho kimetuua sana wana Simba ni majeruhi kuwa mengi sana. Yaani kila baada ya game majeruhi, kila baada ya game majeruhi, kila baada ya game majeruhi. Kwa hiyo kuwa na majeruhi wengi sana ndio imesababisha mpaka Simba kuwa na hali hii. Lakini tuambie tuna Simba, mtu yote akikuita sehemu yote Simba mwambie tayari mapema ubingwa. Tayari mapema ubingwa. Kwa hiyo ndugu yangu bwana, tuambie ndugu zetu kwamba hawaamini macho yao, na hii ndio ligi ya kiume na huu ndio msimu wa ligi mwishoni. Kama kila mtu anaona taanguka, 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 lakini ndio hivyo.
Bwana msemaji wao alitoka jana akasema kwamba watu watulie, hawatokosea tena, wanajua wapi walipoteleza katika hizi mechi mbili, wanarudi sasa kwenye rizimu yao kwenda kutafuta pointi 3 Dodoma ili wawe mabingwa.
Kwa mara ya kwanza msemaji wao sijamzoea hivi. Msemaji wao kwa mara ya kwanza anaposti kwamba, kwa mara ya kwanza anaposti, anaandika mechi nyepesi, yani anaposti kinyonge. Haji sio hivi. Raha ya mpira, raha ya Simba na Yanga ni bato. Natoa utoi, natoa utoi. Ndio raha ya Simba na Yanga. Yaani ukiwa Simba na Yanga ukipoa tu hatukuelewi. Kwa sasa ndio maana nakwambiaje, Haji sio Yanga. Kwa sababu akiwa kule Yanga haongei zile bato zile. Haongei bato kwa maana shinda. Na wafunga nyingi, anasema tukishinda au kudraw ndio mpira. Kweli Haji leo unaongea hivi? Haji unapoa, Haji una haha, Haji una muhao. Leo Haji unapoa Haji kweli? Leo Haji unasema eti jamani washabiki msiongee hivi kweli? Ongea na wachezaji wako ndani. Kazi ya washabiki ni ushindi, kusherehekea ndo kazi ya mshabiki. Achinje tu. Umeona? Sasa ndugu yangu wewe Haji leo, rafiki yangu leo unatia aibu. Unatia aibu. Lakini tuambie kwa kwamba Yanga timu yao sio mbaya, lakini dakika 60, 70 uko katika upepo. Yaani hawana pumzi. Kwa Simba hii na Simba hii mapema ushindi. Mapema. Leo hii tuna gap ya pointi 8. Ushaachia?
Hazard.
Yaani Simba inakuja. Kama waamini amini hivi, hawaamini macho yao, ndio hii sasa Simba.
Isa, tumeona wakati Manara ameposti kwamba Morrison pengine wanamuomba radhi, anamkibisha, anaweza akaposti mkeka ambao pengine umesainiwa. Wewe hili unalizungumziaje kwenye hii fitna ya kwanza kunyang'anyana wachezaji wale? Morrison kama akiondoka nyinyi mnalipokeaje?
Anachokifanya yeye upande wa Yanga kuna shida kubwa sana. Kwa mimi mwenyewe kama binadamu naumia. Kwa na baadhi ya ndugu zangu wako pale na rafiki zangu wanaipenda Yanga. Kwa hiyo mimi mwenyewe naumia. Kwa hiyo hii swala la Morrison hili ni halina ukweli wowote.
Morrison amesaini Simba, mchezaji wa Simba na mkataba wa Simba. Kwa sasa ukisema wewe unaposti alete ukweli wa timu yake. Kwa nini wana draw mfululizo? Kwa nini juzi wanamzomea Saido Mayele, wanamzomea wote, wanamzomea.
Mayele.
Amezomewa Saido, Mayele. Mimi nimeumia ujue. Kwa sababu wale wamewasaidia. Ukitoa magoli ya Mayele, Yanga ni nafasi ya 4 au ya 5. Kwa sasa leo unamzomea tena? Hivi sijapenda kabisa. Sijapenda. Nakwambia Yanga sio watu wa mpira.
Hebu ambie sana neno moja Yanga.
Sio watu wa mpira. Nawaambia mpira ni kushindana, kupambana, kaza. Sisi tumefungwa, tumedraw, tumeshinda. Lakini uje kusikia hapa si kuna askari, si mambo na machozi, sijui kupigana, mpaka leo unaona leo Johnny, Johnny, yes baba. Kwa sababu gani? Tuna love. Yaani Simba tuna love ya ukweli. Na ukiwa mtu wa mpira usikurupuke. Usisomee mwenzo anatumia nguvu nyingi pale. Kwa tuambie watu wa Yanga, sio watu wa mpira. Ili uwe mtu wa mpira njoo Simba. Ndio maana nawaambia ndugu yangu kuwa Yanga sio dhambi. Ila kuwa Simba au kusema hutaki Simba ni maana yake umekataa maisha. Yaani kukataa Simba maana yake umekataa maisha. Simba raha bwana mdogo. Rangi zake.
Isa wewe bwana. Isa wewe.
Mapema ubingwa mapema.
Kwa sababu ndo salamu yenu.